Karibu ndugu mtazamaji wa Kamera ya Mwandishi TV katika kuperuzi vichwa vya magazeti vilivyotokea siku ya leo. Na hapa nikianza na gazeti la Tanzania Daima, habari inasema milioni 80 kumzika Aquilina. Habari ni katika gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine, ndoo majaba ya hifadhi mabilioni ya Kakobe. Habari hii utaipata katika gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Mtanzania habari inasema shilingi milioni 80 kumzika Aquilina. Habari nyingine, TRA Kakobe anahifadhi fedha kwenye majaba ndoo. Na katika upande wa michezo, gazeti la Mtanzania, Okwi afanya yake ugenini. Kupata habari ni katika gazeti la Mtanzania upande wa michezo. Na katika gazeti la Habari Leo, bajeti kumzika Aquilina milioni 80. Kanisa la Kakobe latunza milioni 300 kwenye ndoo. Na katika gazeti la Uhuru, makubwa yafichuka kwa Kakobe, TRA yabaini mazito kanisani kwake, Ndalichako aibua mauzauza KIU. Habari hii utaipata katika gazeti la Uhuru. Na kwa upande wa michezo, gazeti la Uhuru habari inasema wakongwe watoa neno mkutano FIFA. Mkwasa ataja majanga yao. Habari hii utaipata katika gazeti la Uhuru upande wa michezo. Simba Al Masry uso kwa uso. Okwi anawili. Na katika gazeti la Nipashe, serikali ya hakiki bajeti ya milioni 80 mazishi ya Aquilina. Mamlaka yaanika jeuri ya Kakobe. Na kwa upande wa michezo, gazeti la Nipashe, Yanga kuishukia St. Louis kivingine. Habari hii utaipata katika gazeti lako la Nipashe upande wa michezo. Na katika gazeti la Mwananchi, jinsi shilingi milioni 80 zitakavyotumika mazishi ya Aquilina. TRA yabaini mambo 7 ukaguzi kanisani kwa Askofu Kakobe. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Mwananchi. Na kwa upande wa michezo, Simba yapewa rasmi Waarabu. Yanga kazi moja, hunga St. Louis ligi mabingwa Afrika. Asante kwa kuendelea kutazama Kamera ya Mwandishi. Nilikuwa nikikusomea magazeti haya. Jina langu ni Ikupa Samson. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu.